Joy Gospel TV, Injili iendelee.
Ni siku ya tano ya Lala Salama ambayo ni ya mkutano mkubwa kabisa wa Injili katika viwanja hivi vikubwa kabisa vya shule ya msingi Masiwani, mkutano ambao umeandaliwa na Umoja wa Makanisa kutoka katika jiji hili la Tanga, ambapo tumemuona Mungu akitenda mambo makubwa ya ajabu, shetani akipigwa, akigalagazwa, mapepo yakiondoka, lakini watu wakifunguliwa na moto umeendelea kuwaka kupitia katika viwanja hivi, ambapo Mungu aliye hai ameweza kuonekana kupitia mtumishi wake wa Mungu Bishop Dickson Kaganga, mzee wa viwango na uwiano. Na sifa ndio tayari imeanza hivi kwa ajili ya kutamatisha mkutano kwa siku ya tano ndani ya viwanja hivi vya shule ya msingi Masiwani. Nikwambie karibu na endelea kufuatilia matangazo haya ya mkutano, ikiwa leo ni siku ya mwisho katika viwanja hivi vya shule ya msingi Masiwani. Mimi naitwa Ivan Mapunda, endelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja. Asante.
Mpaka jirani yako usoni. Tafuta jirani, mwangalie usoni, mbariki katika jina la Yesu. Tafuta mtu pembeni pale, mwambie niangalie usoni. Umwambie leo tutabarikiwa mpaka ushangae. Umwambie utabarikiwa mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Mwambie leo
ubarikiwe mpaka ushangae.
Mwambie tena jirani yako
ubarikiwe mpaka ushangae.
Mwambie tena
ubarikiwe mpaka ushangae.
Mwambie jioni ya leo kwa jina la Yesu.
ubarikiwe Mpaka ushangae.
Mwambie tena
ubarikiwe mpaka ushangae.
Mwambie kwa mara ya mwisho
ubarikiwe mpaka ushangae.
Shene bariki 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 bariki. Vigelegele kwa Yesu. Sasa nenda kajibariki mwenyewe. Wangapi anataka baraka? Kama unataka baraka utakuwa unagusa kichwa namna hii hapa. Kama unataka baraka za pesa utakuwa unaweka mkono mfukoni. Uko tayari? Are you ready?
Yes.
Shene, ibariki, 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 ibariki. Dose, dose, dose. Sasa ni ile ya hivi na hivi. Uko tayari? Ile ya hivi na hivi. Hebu weka mistari vizuri hapo, na wale ambao tuko mbali, njoni tumalizie uhondo sawa sawa. Baraka zetu ziko kulia, ziko kushoto, ziko mbele, ziko nyuma, ziko chini, ziko juu. Wangapi wanaamini hiyo? Sasa hakikisha leo unampokea Yesu ili uweze kupata baraka zote za mwilini na rohoni. Chana hii, chana hii. Achone, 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 achone. Baraka zangu kushoto, kushoto, baraka zangu kushoto, kushoto kulia. Awa, asu, three, four, Yesu, Yesu kwa Yesu, Yesu kwa Yahweh, Yesu kwa Yesu, Yesu kwa Yahweh, Yesu kwa Yesu, Yesu kwa Yahweh. Hale, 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 hale. Baraka zangu kulia, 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 kushoto, kushoto, kulia. Are you ready? 1, 2, 3, 4. Yesu, Yesu kwa Yesu, Yesu kwa Yahweh, Yesu kwa Yesu, Yesu kwa Yahweh.
Zangu ziko mbele mbele, nyuma.
Awa, 2, 3, 4, 5. Cheza kwa Yesu. Twende watu namna hiyo. Tunacheza kwa Yahweh. Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yahweh. Cheza kwa Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Baraka zangu ziko chini, ziko chini. Baraka zangu ziko chini, chini, juu.
Awa, 2, 3, 4. We lift Jesus higher. Higher. We lift Jesus higher.
Higher.
We lift Jesus higher.
Higher.
We lift Jesus higher.
Higher.
We lift Jesus higher.
Higher.
We lift Jesus higher.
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 Vigelegele kwa Bwana. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu anaweza.
Yesu.
Yesu abariki.
Yesu.
Yesu ainue.
Yesu.
Yesu anato.
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yeah.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Amen.
Hallelujah.
Jamani, Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Tanga, Bwana Yesu na asifiwe. Watu wa Tanga, Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Waswahili wanasema tonge la mwisho unakomba mboga. Mungu awabariki sana praise team, mnaweza mkaketi. Kama una Biblia yako tafadhali, na ujumbe mfupi sana. Lakini washukuru rafiki zangu, washikaji zangu wako kule. Mungu awabariki sana washikaji. Nafikiri masela wenzangu mnasikia injili, si ndio? Basi iko poa, imekaa vizuri. Jana aliokoka mmoja kwa niaba ya wote. Mimi sijawahi kuona hii. Yaani nimeiona Tanga tu. Akasema mimi nimekuja kuokoka kwa niaba ya masela wenzangu. Ai. Hii sijaiona. Lakini unajua Mungu hana formula. Jamani, amina. Ukikaa ukafikiri Mungu ana formula, unaweza ukapishana naye. Haleluya. Kuna mtu nimemwona na ninataka nimtambue. Mchungaji Kaira alikuwa Zanzibar, lakini sasa yuko hapa. Ni miongoni mwa kaka zangu wa kiroho walionilea wakati ninaokoka. Kuna wakati kwenye kanisa letu ilitokea kasheshe, nikaenda kujificha kwenye kanisa lake kulelewa. Kwa hiyo brother, thank you so much. Nimefurahi kukuona bado una afya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini najisikia vizuri kumuona askofu wangu yuko hapa. Mimi ni Muassemblies. Ingawa Mungu sio Muassemblies, ila mimi ni Muassemblies. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomwona askofu wako unajisikia vizuri, unajisikia raha. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza unasema maneno haya: Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Baba, katika jina la Yesu ninalibariki neno lako. Naomba Jehova Mungu mwenye nguvu, mkono wako ukathibitike tena jioni ya leo, nami nitakurejeshea utukufu wote na heshima na adhama katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amina. Leo Nataka kuzungumza juu ya wokovu. Hivi kitu hiki wokovu ambacho tunapigia kelele, kitu hiki wokovu ambacho kinatugharimu fedha nyingi, kitu hiki wokovu ambacho mahali pengine kimegharimu maisha ya watu, ni nini? Nini maana ya wokovu? Kama ningegawa karatasi hapa nikawapa watu waliookoka waelezeni nini maana ya wokovu, pengine ungepata tafsiri nyingi sana. Nikiwa mahali fulani nje ya nchi nikawauliza watu, na mshirika mmoja mpya alinipa tafsiri ambayo sitaisahau. Akasema, salvation is kicking out the devil. Nikasema umepata, but you cannot kick out the devil by yourself. Maybe you should say it is kicking out the devil by inviting Jesus. Kwamba ni kumpiga teke shetani. Wewe mwenyewe huwezi kumpiga teke, lakini Yesu akiingia shetani lazima aondoke. Jamani, amina watu wa Bwana. Yesu akiingia mapepo lazima yaondoke. Yesu akiingia majini lazima yaondoke. Haleluya, haleluya. Sitasahau siku moja nikiwa ofisini, akaingia binti mmoja wa Kiarabu, akanambia, baba mchungaji, nina masters ya science, lakini siwezi kufanya kazi kwa sababu nimeolewa na jini. Akasema ilianza ndoto, ndoto zikaendelea, na siku moja ghafla nikaanza kuona ananitokea physical. Anasema akanishuhudia mpaka nikawa nasikia kusheki. Anasema siku moja nilikuwa ninapanga nguo zangu, ghafla akanitokea akanambia, usihangaike, acha watoto watakusaidia, watoto wetu. Anasema aliposema hivyo nikapigwa na usingizi. Anasema nilipoamka nguo zimepangwa vizuri, chumba kimesafishwa. Akasema lakini nina tabu kwa sababu nimeambiwa nisilale kitandani, nikilala kitandani ninapigwa. Kwa hiyo kuna kanguo keupe ndiko ninakolala. Nikamwambia leo sio kesho, leo Yesu atakuweka huru. Yesu akiingia mapepo lazima yaondoke, majini lazima yaondoke. Nikaomba na huyu binti, sitasahau kilichotokea. Yaani pale ofisini kulikuwa na upepo literally unavuma, halafu ghafla nikasikia harufu kali. Naomba nisikilize, sijawahi kuona operation ya adui kama ile. Nikiwa katika kuchanganyikiwa ni nini kinachoendelea, simu yangu ikalia. Unajua watu waliwahi kuniambia mapepo yanapigaga simu kwa sababu ya kaelimu elimu. Ninabisha nikasema haiwezekani, how comes mapepo? Lakini siku hiyo nikasikia simu inalia. Nilipoangalia namba 0000 sijawahi kuiona. Nikapokea, nikasikia mtu anakoroma, ananiambia wewe, wewe ukijitoa hapo tutakuua. Nikamwambia, nikaongea na mapepo, nikayaambia hafi mtu na mtoke katika jina la Yesu. Jamani, amina. Binti yule akafunguliwa. Jamani, amina, watu wa Bwana. Nikamwambia kalale kwenye kitanda. Kesho yake akanipigia simu akaniambia ya kwamba pastor, Sijawahi kulala usingizi mzuri kama huu. Lakini nisikilize, nini kilitokea baadaye? Baba yake akaja juu, kwa sababu ni yeye baba yake ndiye amemuoza huyu binti ili awe na utajiri. You see, ndio maana tunamchukia shetani. Hatuna shida na dini yako, tuna shida na shetani. Haleluya, watu wa Bwana. Kwa sababu shetani anawapiga watu wenye dini, anawapiga wasiokuwa na dini. Siku moja nilikushuhudia habari ya vijana wawili wa EAGT. Siku ya kwanza nafikiri vijana hawa siku moja wakaenda mtaani. Wamezoea huku bara, unaenda mtaani unashuhudia habari za Yesu. Kwa hiyo haya mavijana yakaenda yakawa yanazungumza habari za Yesu, mara yakazingirwa na watu. Wakazingirwa na watu wengi sana, na wakaambiwa ya kwamba leo hamtoki. Vijana hawa wakapata ufunuo, wakasema, ndugu zangu, kwani tunachogombania ni dini? Ninyi mna Mungu wenu na sisi tuna Mungu wetu. Wakakumbuka habari ya mlima Karmel imetokea tena pale Zanzibar kwa vijana wa kawaida sana. Wakasema, na ijulikane leo kama Mungu wenu ni Mungu athibitishe, kama Mungu wetu ni Mungu athibitishe, mtu ache tuondoke. Kwa hiyo wakasema, tunawapa dakika nyinyi muombe. Ombeni chochote kitokee kwetu. Mkimaliza na sisi tunaomba. Jamaa wakapigwa na bumbuazi, wakaanza kuangaliana. Wakasema, unajua nyinyi vijana msicheze, mtaumia. Wakasema, mzee, yani sisi tuko tayari. Wakapiga magoti. Jamaa wakaanza kusoma. Hakuna kilichotokea. Baadaye vijana wakasimama. Hawa jamaa wakawaambia, mtaona baadaye. Vijana wakasema, Mungu wetu sio wa baadaye, mtaona sasa. Ay, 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 ay. Sikiliza, neema ya Mungu ikiwa kubwa. Yaani jamaa waliokuja wakapigishwa magoti na vijana wawili. Na vijana mkakati wao ulikuwa, wakaniambia baba, yani mpango wetu ulikuwa wakipiga magoti tunawaambia fumbeni macho. Wakifumba macho, wakifumbua hakuna mtu. Yaani walikuwa wanatafuta namna ya kuondoka. Wakapiga magoti wakasema, sisi tulifumba macho na ninyi fumbeni. Kama mfumbi tuacheni tuondoke. Jamaa wakafumba, halafu wanasema wakaangaliana, tuondoke inakuwaje? Ghafla anasema wakajisikia kuomba. Walipoanza katika jina la Yesu, mapepo yakalipuka. Jamani, amina watu wa Bwana, haleluya. Yesu ni mwanaume, akiingia mapepo lazima, mashetani yapigwe, majini yapigwe. Jamani, amina watu wa Bwana, haleluya watu wa Bwana. Tafadhali watumishi wa Bwana, mnapoyapiga majini huku msiambie yaje Zanzibar, msiambie yaende baharini, huko kuna kitoweo, yaende kuzimu, yaende makaburini. Jamani, amina, haleluya. Wokovu ni nini? What is this thing salvation? Mimi nina tafsiri yangu very simple. Ninasema wokovu ni kukutana na Mungu kibinafsi. Pale mtu anapomwamini Yesu na muujiza wa mabadiliko unatokea na ibada ya kweli inaanza. Salvation is personal encounter with God through faith in Jesus, in which a miracle of transformations occur and worship begins. Hii ina maana gani? Mtu anaposema ameokoka, Lazima jambo la kwanza tuione ibada ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuione ibada ya kweli, maana huyu mtu anaposema nimeokoka, lazima awe amekutana na Mungu kibinafsi, personal encounter, kibinafsi. Hata kama mliokoka 10 hapa, lakini kila mtu anakutana naye kibinafsi. Na wakati mwingine Mungu anatumia mazingira ili akutane na wewe. Wakati mwingine anaweza akatumia tabu yako ili aweze kukutana na wewe. Wakati mwingine anaweza akatumia ugonjwa ili akutane na wewe. Bibi moja alikuja hapa siku ya kwanza akanambia, mchungaji, mjukuu wangu ametoweka miaka mingi, sielewi yuko wapi. Na Bwana akanipa neno la unabii, nikamwambia atarejea kabla ya mkutano huu haujaisha. Kesho yake kijana akarejea. Ndio huyu hapa, come here my friend, ndio huyu hapa. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Bwana Yesu asifiwe sana. Amenipa story ambayo ilirarua moyo wangu, kwa sababu alichukuliwa akapelekwa mahali akawa anafanyishwa kazi kama mtumwa ndani ya nchi hii hii, amefungiwa, halipi na anafanyishwa kazi. Lakini tulipoomba Mungu akafanya njia. Tunamhubiri Mungu ambaye anaweza akafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Wokovu ni kukutana na Yesu kibinafsi, ambapo moja, ibada ya kweli inaanza. Lazima tuione ibada ya kweli. Lakini jambo la pili, lazima lionekane badiliko, a transformation. Juzi tuliomba na binti mmoja anaitwa Tatu. Yaani alivyokuja unaangalia, unaona madimoni majini yamekaa ndani yake. Lakini akampokea Yesu, mapepo yakaondoka, majini yakaondoka. Leo nimekutana naye mahali ambapo nilikuwa naabudu, amebadilika completely. Completely. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Injili ya Yohana sura ya 24 kuna story ya kusisimua. Yesu anakwenda kisimani, halafu anabaki peke yake. Wanafunzi wamekwenda kununua vitu mjini. Mchana saa 6, mama mmoja anatokea amebeba mtungi. Wanatheolojia wengi wanaamini akakadada kalikuwa kakahaba, kanatega mitego. Na alipomwona Yesu mazungumzo yakaanza, kwa sababu kwa ufahamu wake alifikiri ni Myahudi wa kawaida. Kwa hiyo wakaanza kuzungumza, na ukweli aliyeanzisha mazungumzo ni Yesu. Na baadaye mazungumzo yakaendelea, yakaendelea, yakabadilika, yakafikia kwenye swala la dini. Naye alifika hapo kwa sababu katikati ya mazungumzo Yesu akabadilisha gia. Akamwambia, binti, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Binti akasema, oh, oh, hii ni nini tena? Kamlete mumeo. Lakini baadaye akafikiri kidogo, akasema, hii ni jambo dogo, kwa sababu nimeshawadanganya wengi na huyu naye nitamdanganya. Akamwambia, sina mume. Lakini siku hiyo alipotea step, kwa sababu alikutana na mwanaume ambaye ni Mungu, anajua yote, anaweza yote. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Yesu akamwangalia Akamwambia hujakosea, kwa sababu mmoja, una wanaume watano. Una wanaume watano na wa sita uliye naye sasa ni mume wa mtu. Haka kadada kalikuwa kanavunja nyumba za watu, kanaharibu nyumba za watu, kanaleta mateso. Yesu akasema leo mimi na wewe. Akamwambia wewe una wanaume sita, watano unawapanga, lakini mmoja ni mume wa watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Tanga, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Tanga, haleluya, haleluya. Leo kitaeleweka hapa. Leo tunakupambanisha na Yesu Mnazareti. Jamani, amina. Yule mwanamke alikuwa na akili, akafikiri jamaa amejuaje? Ghafla ufahamu, ndipo process ya kukutana na Mungu ikaanza. Wokovu ni uhusiano binafsi pale mtu ana encounter, anakutana na Mungu. Ghafla ufahamu wake ukaanza kufunguka. Mtu anaokoka pale ambapo ufahamu wake unaanza kufikiria ya kwamba lakini maisha ninayoishi mbona sio ya kawaida. Inawezekana hata kuja kwenye mkutano huu ni kwa sababu Mungu anakusudi na wewe. Mungu anakusudi na wewe. Jamani, amina. Akasema, Baba, inawezekana wewe ni nabii. Baba zetu waliabudu kwenye mlima huu. Yesu anamwambia ya kwamba saa inakuja nayo ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba awatafuta watu kama hao. Tunapohubiri, Baba anawatafuta watu wamwabudu katika roho na kweli. Umekuwa na dini, lakini Mungu anakutafuta leo umwabudu katika roho na kweli. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Ndipo yule mwanamke baadaye akajua ya kwamba huyu ni Masihi. Biblia inasema akaacha mtungi wake. Maana yake ni nini? Akaacha mipango yake. Maana yake ni nini? Akaacha mikakati yake, akaenda mjini, akawa mhubiri, akasema, sikilizeni ninyi watu wa Samaria, nimekutana na mtu ambaye ninaamini ni nabii, ninaamini ni Masihi, nimekutana naye. Ujumbe wake ulikuwa rahisi sana, njooni mumuone yeye ambaye ninaamini ni Masihi. This is our message. Ndio maana hatuna karatasi linaloonyesha Kaganga, tunawaita kwa Yesu Kristo. Mimi ni Mhehe wa kawaida, lakini ninamhubiri, nimembeba Yesu, nimembeba Yesu. Jamani, amina watu wa Bwana. Ni punda aliyembeba Yesu. Yule punda alikuwa anatembea, anashangaa, leo anashangiliwa matawi, lakini punda huyo atakuwa mjinga sana kama atamwacha Yesu. Angekuwa na akili, angemwambia Yesu, endelea tu kunitumia, endelea kunitumia, maana nikikutumia, ukinitumia, ninaona kuna vitu visivyo vya kawaida. Nimembeba Yesu. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Wokovu ni uhusiano binafsi. Mungu anamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko. Ninatamani ningeisoma kwenye tafsiri ya NIV. Mungu anamwambia go to Bethel and make a dwelling, dwell, kafanye maskani ya kudumu, usiondoke, baki Betheli.
Kwa nini Mungu anamwambia abaki Betheli? Kwa sababu unafahamu historia ya Yakobo. Alizaliwa kwenye familia ya watu wa Mungu, lakini yeye mwenyewe hakuwa anamjua Mungu. Aliishi kwa ujanja, aliishi kwa hila. Ni kama vijana wetu leo ambao wamezaliwa kwenye familia zetu. Kuna wakati wanakwenda kanisani kwa sababu baba anakwenda kanisani. Kuna wakati wanakwenda kanisani kwa sababu mama anakwenda kanisani. Lazima itokee siku wakutane na Yesu kibinafsi. Jamani, amina. Haleluya, watu wa Bwana. Yakobo aliishi hivyo, akachukua uzaliwa wa kwanza, akachukua mbaraka, na baadaye Esau akakasirika. Wakati wa maziko ya baba yake, Esau akawa anasema, subiri tumalize 40, kutakuwa na msiba mwingine. Mama yake akasikia, akamwambia aende kwa Labani. Kwa hiyo akakimbia akaenda kwa Labani. Naomba unisikilize. Alipokuwa njiani, wakati hali ni ngumu sana, sina muda wa kusoma maandiko yote, nataka uniamini kwa sababu nimelisoma hili neno tena na tena na tena. Yakobo akifika mahali fulani akakuta hakuna hata mto wa kuweka kichwa chake, akachukua jiwe. Kajamaa ambako kaliishi maisha ya luxury kwenye nyumba ambayo kila kitu kilikuwa sawasawa, na sasa yuko katikati ya msitu, hajui anakoenda kutakuwaje. Analala, akageuza jiwe likawa mto. Nimewahi kukutana na watu ambao wanateseka, lakini wakati mwingine kupitia mateso hayo Mungu anajidhihirisha, kupitia hizo tabu Mungu anaonekana. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Alipokuwa amelala hapo, naomba unisikilize, ghafla akaona maono. Yale maono, ngazi ilikuwa imepanda, malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, na ghafla mbingu ikafunguka. Biblia inasema, na tazama, akamwona Bwana amesimama, na Mungu akaongea naye akamwambia, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka, lakini leo nimekutokea wewe, lakini leo ninakutana na wewe, lakini leo ninajidhihirisha kwako. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Ndipo mahali pale akapaita Betheli. Unaona badiliko linatokea. Akajenga madhabahu hapo mahali. Halafu jambo la pili, akabadilisha jina la mahali hapo akapaita Betheli. Maana yake ni nyumba ya Mungu. Beth kwa Kiebrania ni nyumba, El ni Mungu. Betheli, nyumba ya Mungu, mahali ambapo Mungu yupo, mahali ambapo pana uwepo wa Bwana, mahali ambapo amekutana na Mungu. Siku nilipookoka ninaikumbuka mpaka leo, tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 89, maana ndipo siku ambapo nilikutana na Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize. Ukienda kusoma nyumbani, Yakobo akatoa ahadi nyingi sana. Akasema, Mungu, mimi ukinisaidia. Kwa mara ya kwanza Yakobo anamtaja Mungu. Mara zote ametegemea akili yake, lakini yuko kwenye kona anasema, God, ukinisaidia nikaenda huko nakoenda na baadaye nikarudi salama, Mungu, moja, nitakutumikia. Mbili, akasema nitakutolea fungu la kumi. Wachungaji nafikiri ni mashahidi. Watu washirika wanapokuwa wamebanwa, wanapokuja ofisini, wengine wao wanaahidi. Mmoja alikuja juzi juzi, anasema, mchungaji, mimi Mungu akinitoa kwenye janga hili, mimi nitatoa nusu mshahara. Nikamwangalia nikamwambia, mbona tumesikia wengi sana wanasema hayo maneno. Wengi wanaahidi lakini they don't do. Ni kwa sababu yuko kwenye kona. Kwa hiyo anasema, Mungu nitakutumikia. Na baadaye kweli, nisikilize, Mungu akamsaidia hata alipokuwa kwa Labani. Maana kule kwa Labani alikutana na mtu mbaya kuliko yeye mwenyewe. Ukijifanya mbabe utakutana na wababe.
Hakuna mbabe wa mwisho. Akakutana na Labani. Labani akamwambia ya kwamba usijali anko, kaa hapa. Siku moja Yakobo akamwona binti akampenda, akamwambia hamna tatizo, mahali ni miaka 7. Sasa hii mahali gani? Utatumika miaka 7. Na kwa sababu jamaa alipenda, akafanya kazi kwa miaka 7. Beba vigogo miaka 7, kata makuni, lima mashamba, chunga kondoo, chunga mbuzi miaka 7. Aisee, upendo una nguvu. Miaka 7, yani mimi ningeshindwa kabisa. Miaka 7. Siku ya harusi, siku ya harusi akaletewa mtu mwingine. Labda uelewi culture ya Waebrania kwa habari ya harusi. Culture yao inafanana na Waarabu, ndugu zetu hawa. Bibi harusi na bwana harusi huwa wakutani siku ile. Siku ile bwana harusi anapokwenda anakaa chini, anakutana na walii tu, wanapeana mikono. Bibi harusi utakutana naye usiku. Sisi tunakutana naye hapo kwa hapo, tunafungua shera, tunauliza mtambue. Ni kama tu tunajaribu kurudia vitu ambavyo, lakini wao walikwenda kwa walii, na baadaye usiku walipoenda anaangalia, anaona sie. Akamwendea mzee, mzee akamwambia, huku kwetu utamaduni wetu huwezi kumuoa mdogo kwanza kabla ya mkubwa. Beba kwanza huyo, na kama unamtaka huyo miaka 7 mingine. Wewe umezoea ujanja. Akapiga miaka 7, lakini miaka 7 hii akamtafuta Bwana, kwa sababu tayari alikutana na Mungu. Akamwambia Bwana, naomba unitendee sawasawa, naomba unilipe, naomba unisikilize. Mungu akampa biolojia ambayo hakuna mahali popote. Akatengeneza mshita. Jamaa akatengeneza mshita, maana mzee Labani alimwambia mshahara wako utakuwa mbuzi wenye mabaka mabaka. Ulishawahi kuona mbuzi wenye mabaka mabaka? Hawapo, wachache. Kondoo wenye mabaka mabaka ulishawahi kuwaona? Wachache. Manake ni kama alikuwa anamwambia sitakulipa, lakini akamwendea Mungu. Ukishaokoka, hata kama umeokoka leo, unaweza ukapiga magoti na Mungu atakusikia, kwa sababu umefanyika mtoto wa Mungu. Jamani, amina. Mungu akamwambia tengeneza mshita. Mbuzi walipokuwa wanazaa, jamaa anaweka mshita, wakawa wanazaa wenye mabaka mabaka, ng'ombe wenye mabaka mabaka, mbuzi wenye mabaka mabaka, kondoo wenye mabaka mabaka. Jamaa akabeba kila kitu. Ngoja nikupe taarifa njema, wewe ambaye umeokoka kwenye mkutano huu, inawezekana ya kwamba ulidhulumiwa, Mungu atarejesha. Jamani, amina, watu wa Bwana. Kijana, Mungu atakulipa. Haleluya, haleluya. Yakobo akabeba ng'ombe wote. Vijana wa Labani wakamwendea wakamwambia, baba, hey, huyu shemeji huyu tutakuwa masikini. Ndipo akaondoka akarudi, akaseto nyumbani, akasahau. Mungu anamkumbusha, anamwambia go back to Bethel, nenda tena mahali ambapo tulikutana. Ninapomaliza nataka niseme jambo hili ya kwamba wokovu ni kukutana na Yesu kibinafsi, na lazima badiliko litokee. Lakini kuna wakati mwingine hatuoni mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu tunao watu ambao hawajakutana na Yesu, walikutana na dini. Tunao watu ambao wanakuja kanisani lakini ukweli hawajakutana na Yesu. Wako hata ambao wanakuja tu kwa sababu wameolewa. Wako ambao wanakuja tu lakini ukweli hawajakutana. Jioni ya leo lazima ukutane na Yesu. Hapa inaweza ikawa ni Betheli yako. Inaweza ikawa ni Betheli yako. Nisikilize, haijalishi umeimba kwenye kwaya miaka mingapi. Jumatano nafikiri Alhamisi nilishuhudia habari ya kijana mmoja ambaye alikuwa anasali hapo kanisani. He was doing very well, na nilikuwa najiandaa kumfanya awe shemas.
Kabisa. Nimejiandaa na napeleka jina kwenye baraza la wazee tujadili. Sasa akaja mhubiri mgeni, akahubiri sikio, akaitandika injili sawa sawa, akaita watu kuokoka. Ninamwona shemesi wangu mtarajiwa amenyosha mkono. Nikasema mama yangu we. Nikawa mpole, nikatulia tu kimya, nikasema acha operation iendelee. Na baadaye ninakutana naye, ananiambia mchungaji, ukweli nilikuwa sijaokoka, lakini leo nimekutana na Yesu kibinafsi. Kibinafsi. Jamani, amina watu wa Bwana. Leo kutana na Yesu kibinafsi. Na wako wengine wamekaa miaka mingi, wamemzoea Yesu, wameona ni kitu cha kawaida. Ndio maana Yesu anasema leo, rudi tena Betheli, pale ambapo tulikutana, ukafili ule uwepo tena, ukafili ile nguvu tena, ukafili ile mamlaka tena. Ulikuwa mshuhudiaji, umeacha. Ulikuwa mwombaji, umeacha. Ulikuwa mtoaji, umeacha. Kwa nini umeacha? Ni kwa sababu umesahau ile personal encounter. Na ndio maana Mungu anamwambia Yakobo, nenda Betheli ukafeel tena ule uwepo na ukakae hapo. Ukishamkamata Yesu usimwache, piga ua, usimwache. Jamani, amina watu wa Bwana, piga ua, garagaza, usimwache. Nikija mkutano ujao utanishuhudia wewe ambaye uliokoka kwenye mkutano huu ya kwamba Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri, Yesu ni wa baraka, Yesu ni wa ajabu. Jioni ya leo, hebu simama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama kwa miguu yako. Simama watu wa Mungu. Oh, oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishasimama, chukua hatua ya imani. Njoo hapa tuombe pamoja, tuagane. Kesho wengine tutakuwa tunarudi Zanzibar. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa tunarudi Zanzibar. Lakini wale ambao mmeokoka ni matunda ya mkutano huu. Nendeni kwenye semina itakayofanyika wapi? Semina inafanyika wapi? PAG Masiwani. Nadhani ni hapa tu. Somewhere hapa. Nendeni kwenye semina hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafadhali sogea mbele. Sogeeni mbele watu wa Mungu. Na juzi nilisema watu wanaofanyaga fujo kwenye mkutano ni walokole. Yaani unawaona kabisa na uniform wanaongea. Wamemzoea Yesu. Hawana time. Yaani badala nyinyi kuwasaidia watu kuja, nyinyi wenyewe ndio mmekaa huko. Nimehubiri mikutano mingi naelewa ninachoongea. Mahali pengine nilihubiri alafu nilipomaliza viongozi wa sifa washaenda zao. Wamemaliza. Lakini unajua mkutano ni nini? Ni kampeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Makanisa yanayovunaga mikutano ya pamoja ni yale ambayo wamejipanga. Wamealika watu, wanawaleta watu, wako active kwenye mkutano, wanaangalia nani anaokoka, nani ameanguka na mapepo. Usikute ni jirani yako, usikute ni mtu unayemfahamu, usikute ni mfanyakazi mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafadhali kule tunawasubiri waheshimiwa. Mngechanganya kidogo hiyo miguu tungeshukuru sana. Huku kushoto tunawasubiri waheshimiwa, njooni tuombe pamoja. Asante sana. Asante sana. Watu wa Tanga wanafanana na Zanzibar kwetu. Taratibu, mambo pole pole. There is no hurry in Africa. Kwa kweli tunafanana pole pole kwa raha zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna jamaa wanakuja kule kwa raha zao. Yaani ni kama hawanisikii. Wanakuja kwa raha zao. Hebu angalie. Lakini step zao ni nzuri. Wanatembea wenyewe. Lakini mimi nina shida na muda.
Ndio maana ninawaomba mje. Na leo nina shida na maombi yako, kwa sababu leo nataka wewe uniombee mimi. Jamani, amina. Paulo alihitaji maombi. Hili jamaa Paulo lilikuwa giant, lakini linawaandikia mahali fulani, linasema mniombee ili nipate neno. Mwezi wa 11 tunaenda Mtwara, mniombee. Mwaka kesho tunaenda Lushoto, mniombee. Kwa hiyo tafadhali njoo, nahitaji maombi yako leo. Leo nahitaji maombi yako. Lakini kabla ya maombi, naomba hebu inua mikono yako miwili na mnaifunika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, naita uwepo wako, naita mamlaka yako, naita nguvu zako. In the name of Jesus. Shetani, huna mamlaka, huna mamlaka. Achia watu uliowafunga katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa upo hapa, upo katikati yetu, katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amina. Naomba niombe na watoto. Watoto, Bwana Yesu na asifiwe. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, na watamkia baraka watoto. Ninaomba uweza na mamlaka na nguvu za Mungu zikawe juu yao. Shetani, huna mamlaka juu ya watoto wetu. Achia kizazi chetu, achia watoto wetu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu utawafanya vichwa hata mashuleni. Shetani ameshindwa katika jina la Yesu. Na watoto wote tuseme amina. Naomba mwende hapa kushoto, bibi ana zawadi na ninyi. Bibi ana zawadi. Bibi ana zawadi, watoto twende kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba funika macho yako, inamisha kichwa chako sasa. Funika macho yako uwanja mzima. Ninaomba funika macho, inamisha kichwa chako. Wangapi wanasema ya kwamba sijakutana na Yesu kibinafsi, sijaokoka? Inawezekana unayo dini, inawezekana unakwenda kanisani, lakini hujakutana na Yesu kibinafsi, hujaokoka, hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na jioni ya leo unasema, mchungaji, nataka uwanja huu uandike historia mpya ya maisha yangu. Uwanja huu siku ya leo tarehe 27 ni siku ya karibu ya mwisho kabisa ya mwezi wa pili. Ni Jumapili ya mwisho ya Februari. Leo ninaandika historia, ninakutana na Yesu kibinafsi. Nataka kuokoka. Nyosha mkono wako wa kulia, watu wote wakiwa wamefunika macho yao. Nyosha mkono wa kulia, wengi wengi. Nyosha mkono wa kulia, wengi. Nyosha kabisa juu namna, usimwangalie mtu wa kulia wala wa kushoto. Ndugu zangu ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Nyosha mkono wa kulia. Na wakati huo nilidhania wahudumu wanasaidia kule upande wa kulia. Chukua hatua ya imani, pita hivi, njoo mbele, pita hivi, usishushe mkono mpaka umefika hapa mbele. Watu wengi wengi wanaokoka leo. Oh my God. Kule nyuma na tafadhali pita, nimekuona mkono kijana, usishushe mpaka umekuja hapa. Wasaidieni wakae hapa mbele. Washikaji vipi? Hakuna anayeokoka? Mambo vipi? Njoo basi leo kwa niaba ya mwingine. Njoo rafiki yangu. Njoo. Njoo. Unajua wakati mwingine inabidi ufanye maamuzi yako wewe mwenyewe. Usifanye maamuzi ya kwenye gang. Fanya maamuzi yako. Jamani, watu wengi wanaokoka. Ninasikia raha. Yaani nilifikiri kule mbinguni kuna sherehe na hapa tungepiga makofi ya sherehe. Watu wengi wanaokoka. Ay, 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 ay. Iko nguvu ya Mungu. Njoo pita, usiogope. Njoo dada, njoo dada. Mungu akubariki sana binti yangu. Come here, come here. Come here. Leo unaandika historia. Unaandika historia dada. Unaandika historia binti. Msiwazuie. Waacheni waje. Yesu akasema acheni waje kwangu. Kura shatarabakaya baba. Oshikabakantara baba. Leo wanaokoka watu Wenye kumaanisha kweli kweli. Oh, ya. Watu wa pili ambao nitaomba nao ni wale ambao upo kanisani, umeokoka, lakini unasikia experience ya Bethel ni kama imeondoka. Wewe weka mstari nyuma ya hapa na usimwangalie mchungaji wako wala mtu mwingine. Simama wewe mwenyewe. Yaani hapa ni eneo huru. Kwa hiyo wewe unayesema hivi, mchungaji, ni kweli nimeokoka, lakini ninaona kama Yakobo, ninasikia kana kwamba sauti inaniambia rudi Betheli. Nenda mahali ambapo ulikutana na Mungu siku ile ulipookoka, uliposikia ile nguvu. Weka mstari nyuma ya hawa. Kwanza nyosha mkono. Nyosha mkono. Asante sana mama. Nyosha mkono. Wewe umeokoka lakini unasikia kana kwamba Bethel imeondoka. Weka mstari hapa. Weka mstari. Wahudumu nisaidieni. Weka mstari hapa. Kora shatarababa. Mungu alisema nami nihubiri injili ya uwiano. Hakuna jambo la balaa kwa mkulima kama unalima huku nyuma yanaota majani. Unatamani unapolima ukiangalia nyuma magugu hakuna. Wakati mwingine adui amepanda magugu. Leo kama Yakobo alivyorudi Betheli, na wewe rudi Betheli, pale ambapo ulikutana na Yesu Kristo. Ukirudi kanisani, kafanye lile ambalo ulikuwa unalifanya. Kama ulikuwa mshuhudiaji, kaendelee kushuhudia. Kama ulikuwa mtoaji, endelea kutoa. Kwa sababu leo Yesu atakusamehe. Yesu atakuondolea hatia. Yesu atakusamehe. Utaanza upya. Lakini kwanza nataka niombe na hawa wanaookoka. Na nataka nikupe tena dakika moja kule nyuma. Kama unajishauri, unajisikia ugumu, ninasikia kana kwamba kuna watu wawili watatu ambao wanatakiwa waokoke. Nasikia kana kwamba kuna watu wawili watatu ambao lazima waokoke leo. Lazima, lazima, kwa sababu shetani amekusudia mabaya. Naomba uwanja mzima tufunike macho tena, tuinamishe vichwa vyetu. Baba, katika jina la Yesu, ninamfungua huyu mama, ninamfungua huyu baba ambaye bado anakata shauri, bado anafikiri afanye uamuzi wa busara. Tukiwa kwenye uwepo wa Bwana, ninahitaji wale watu wawili ambao bado walikuwa wanakata shauri, bado walikuwa wanatafakari, hivi niokoke au nisiokoke? Nyosha mkono wa kulia. Hakuna anayekuangalia. Nyosha mkono wa kulia. Nyosha mkono wa kulia. Kule nyuma, nyosha mkono wa kulia. Inawezekana uko kule, nyosha. Hata kama uko mbali kiasi gani, nitauona mkono wako. Nyosha mkono wa kulia. Chukua hatua, njoo. Njoo. Njoo kijana, nimekuona. Njoo, Mungu akubariki sana. Nilikuwa nakusubiri wewe. Come on. Come on. Njoo. Njoo. Korabashatarabakatarababa. Njoo tafadhali. Nilikuwa nakusubiri wewe. Nguvu. Binti, nilikuwa nakusubiri wewe. Njoo.
Damuni
Nilikuwa nasubiri watu wawili.
mwa Yesu
Asante binti yangu. Asante kijana.
kweli imo nguvu,
Na nguvu,
nguvu, nguvu
nguvu.
damuni.
Nisikilizeni ninyi mnaookoka leo, naomba unitazame. Uamuzi unaoamua leo ni uamuzi wa busara kuliko maamuzi yoyote ambayo utayafanya katika maisha yako. Huu ni uamuzi wa busara ambao hautakaa ujute kamwe. Nilifanya uamuzi huu mwaka 89 na mpaka leo sijajuta. Naweza kusema tu kama Daudi ya kwamba nimeshawaona simba wakitindikiwa, nimeshawaona simba wakiwinda wakikosa mawindo, lakini sijamuona mwenye haki wake akikosa. Hata wakati watu walipofikiri nimepigwa niko chini, lakini Bwana aliniinua.
Kwa sababu nilikutana naye kibinafsi. Kwa hiyo kuna wakati huwa narudi kwenye Betheli yangu, ninaongea naye kibinafsi. Namwambia Mungu, kwa nini uliniokoa? Naweza nikafanya jambo nikaonekana failure, lakini nikirudi Betheli ninaambiwa nafasi yako ni hii. Hapa ndipo ambapo unaweza ukafanya vizuri. Sijajuta kamwe. Sijajuta. Mungu ni mwema ndugu zangu. Mungu ni mzuri. Yesu ni mzuri.
Yes.
Msimwache. Msimwache Yesu. Msimwache Yesu. Kwa sababu shetani ni mbaya. Nimesikiliza story nyingi Tanga, watu bado wanateswa na wachawi na majini na mashetani. Leo Mungu atakufungua, hayatarudi tena.
Yes.
Nasema hayatarudi tena.
Amen.
Usikie maneno ya watu, wokovu ni dini mpya. Sio kweli, waongo. Usikie maneno ya watu, walokole ni wajinga. Sisi sio wajinga, tuna akili ya kiroho na ya kimwili. Tumeuona wema wa Bwana, tumeziona fadhili za Bwana.
Yeah.
Ndicho kinachotusumbua, sio kitu kingine.
Yes. Amen. Woo!
Kama tu hela hela tunavyo vihela, tungeamua tu kukaa, lakini kinachotusukuma ni upendo wa Yesu, kwamba angalau watu wawili Tanga waokoke, wasimame.
Ndio.
Natamani ninyi ambao nimewazaa kwa uchungu sana leo mbakie. Funika macho yako, inua mikono miwili, sema: E Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
ninatubu
ninatubu
dhambi zangu zote
dhambi zangu zote
na makosa yangu yote.
na makosa yangu yote.
Kuanzia leo ninamkataa shetani
Kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote,
na mambo yake yote na kupokea wewe Yesu
na kupokea wewe Yesu
uwe Bwana na Mwokozi.
uwe Bwana na Mwokozi.
Asante Yesu
Asante Yesu
kwa kuniokoa
kwa kuniokoa
na kunifungua
na kunifungua na kuniweka huru.
na kuniweka huru. Katika jina la Baba
Katika jina la Baba
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na watu wote tuseme amina.
Amen.
Hebu tupige makofi makubwa sana. Naomba unisikilize wewe ambao umeokoka leo. Mtaenda hapo kushoto kwa ajili tu ya kuchukua records zenu. Hatutawaombea wagonjwa mpaka ninyi mmerudi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Najua wengine mmekuja mna mahitaji, ni wagonjwa. Hatutafanya maombezi mpaka ninyi mmerudi. Lakini kwa sasa tungetamani tuchukue rekodi yako. Tunatamani kujua watu wangapi wameokoka, watu wangapi wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hata tunaporudi Zanzibar tuseme jamani, kazi ya Zanzibar angalau kuna watu watano waliokoka. Kwa hiyo naomba twende upande huu wa kushoto. Wahudumu nisaidieni, andikeni hayo majina kwa haraka sana. Watumishi wa Mungu mnaweza mkarudi mkaketi, nitawaita wakati wa maombezi. Ninyi ambao mlikuja kwa ajili ya maombi ni washirika, bakini hapo hapo. Nataka niombe na ninyi. Nataka niombe na ninyi. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Wewe ambaye umeokoka lakini unahisi kana kwamba experience ya Bethel haipo. Umekaa muda mrefu kanisani, una mazoea yametokea. Sema, Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
Naomba unisamehe, unitakase na kuniosha kwa damu ya thamani ya mwanao Yesu Kristo.
Naomba unisamehe, unitakase na kuniosha kwa damu ya thamani ya mwanao Yesu Kristo.
Ninarudi Betheli, mahali tulikutana.
Ninarudi Bethel, mahali tulikutana.
Ninarudi Betheli, mahali tulikutana, ili niweze kuyafanya yale ambayo nilikuwa ninayafanya.
Ninarudi Bethel, mahali tulikutana, ili niweze kuyafanya yale ambayo nilikuwa nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nihisi uwepo wako, nihisi nguvu zako tena, nihisi mamlaka yako tena, nirejeshe vipawa na karama ambazo katika jina la Yesu.
Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nihisi uwepo wako tena, nihisi nguvu zako tena, nihisi mamlaka yako tena. Nirejeshe vipawa na karama Ambazo ulinipa katika jina la Yesu. Hebu endelea kumshukuru Mungu sasa. In the name of Jesus. Wakati tunaimba wimbo wa sifa, usiondoke hapo, baadaye watarudi watu wale, tutakuwa na maombi ya pamoja. Ninaomba nipe dakika kama 5 tafadhali, subira. Tutakachokifanya, tutakuwa na maombezi ya afya. Baada ya maombezi ya afya, nitawaomba mniombee, kwa sababu kesho mimi na mama tutakuwa tunarudi na wenzetu watakuwa wanabakia kwa ajili ya kubomoa jukwaa na kupeki vifaa na kurejesha. Kwa hiyo tunahitaji maombi yenu sana. Hallelujah. Give me a song.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Unaweza ukacheza, unaweza ukaimba.
Bwana unaweza, unaweza yeye. Bwana unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Bwana unaweza, unaweza yeye. Bwana unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Zumbe. Hakuna Mungu kama wewe Kyela. Bwana unaweza, unaweza yeye. Bwana unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Bwana waokoa, waokoa yeye. Bwana waokoa. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Bwana unaponya, unaponya yeye. Bwana unaponya. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe wainua, wainua yeye. Bwana wainua. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe unaweza, unaweza yeye. Unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Funga kitambaa chako namna hii. Funga juu namna. Funga juu, funga juu, funga juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wetu anaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya fahamu zetu.
Unaweza ye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza ye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Bwana unaweza.
Unaweza yeye.
Bwana unaweza.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Wewe unaponya.
Unaponya yeye.
Bwana unaponya.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Wewe wabariki.
Wabariki yeye.
Bwana wabariki.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Wewe unatosha.
Unatosha yeye.
Bwana unatosha.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Wewe waokoa.
Waokoa yeye.
Wewe waokoa.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua, inua.
Kwenda namna hii. Inua.
Inua Yesu, inua. Inua juu namna hii, inua juu namna hii. Yesu inua. Inua, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua. Inua ye, inua. Inua Yesu, inua.
Inua.
Hale, hale, hale. Haleluya. Makofi kwa Bwana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mkutano huu unarushwa live na Joy Gospel TV. Inawezekana huko nyumbani na umesikia ujumbe huu unataka kuokoka. Tafadhali naomba rudia maneno haya. Na tutakapokuwa tunawaombea wahitaji, weka mkono wako kwenye television na Mungu atakwenda kukuponya. Lakini pia kama umeokoka, make sure unatafuta kanisa la watu waliookoka lililo karibu na wewe. Nenda hapo waambie nimeokoka, na wachungaji watakupokea, watakusaidia. Lakini kama uko tayari unataka kuokoka, sema maneno haya. Bwana Yesu.
Yesu,
Naongea na watu kwenye television. Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
natubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote,
Namkataa shetani
namkataa shetani
na mambo yake yote, na kupokea wewe Yesu
na mambo yake yote, kupokea wewe Yesu
uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Bwana na Mwokozi.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kunifungua na kuniweka huru.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kunifungua na kuniweka huru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tuwapongezeni watu waliookoka ambao wanafuatilia kwenye Joy Gospel TV. Utakaporudi nyumbani, subscribe. Mikutano hii yote siku 5 itawekwa kwenye YouTube channel yetu, kwa utaweza kuona Joy Gospel TV kwenye YouTube. Subscribe and then bonyeza kitufe cha kengele. Kila tutakapokuwa tunakwenda utakuwa unapata taarifa. Lakini pia kwa neema ya Bwana, mwishoni mwa mwezi wa 3 Joy Gospel TV itakuwa kwenye Azam, kwenye kingamuzi cha Azam, kwenye kingamuzi cha Azam. Mwaka kesho kama Bwana aishivyo, tutakuwa kwenye DSTV. Itakuwa ni moja ya television bora. Sijawahi kuanzisha kitu fake. Ninaitwa mzee wa viwango na uwiano. Jamani, amina. Kwa hiyo kuna vipindi bora kwenye hiyo television. Watu wa DSTV wameanza mazungumzo na mimi. Na iko kwenye satellite, sio online channel, hapana, ni TV station. Tumejenga TV station kwa ajili ya kupeleka injili kwa kasi. Kwa hiyo nitie moyo kwa kusubscribe. Na tunafanya mazungumzo na baadhi ya wachungaji wa Tanga ambao watakuwa tayari kurusha vipindi vyao kwenye TV hii. Wanakaribishwa. Jamani, amina. Ni TV yetu wa Pentecost. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni TV yetu wa Pentecost. Yule anayefili vile anakaribishwa. Ukiona usubiri subiri, lakini sisi tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Bwana. Watumishi wa Bwana, naomba tuje tuwaombee watu hawa sasa ambao wanahitaji maombezi. Haleluya. Wangapi wanahitaji maombezi kwa ajili ya afya yao? Wengi, wengi. Kama mtasogea mbele itakuwa vizuri. Halafu weka mistari. Leo hapa Kindumbwe Ndumbwe, mapepo sugu lazima yaondoke. Vidonda vya tumbo lazima viondoke. Saratani lazima iondoke. Kisukari lazima kiondoke. Leo Kindumbwe Ndumbwe, shetani na mapepo yatapigwa hapa. Mchungaji, kamata microphone. Hallelujah. Weka mistari, watumishi wa Mungu watapita. Wakati unatamani uwe serious, please. Be serious. Naomba umaanishe. Kule nyuma, naomba nisaidieni kuomba. Wakati watu hitaji watazamaji, tunahitaji waombaji. Maana watu ambao walikuwa hawajaokoka wameokoka. Kwa hiyo wewe uliobakia huko tunaamini umeokoka. Na Biblia inasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata nini? Afya. Hiyo karama sio tu ya wachungaji, ni ya sisi wote. Jamani, amina. Kwa hiyo nataka waombaji, nyosha mkono, omba, kemea mapepo yatoke, magonjwa yatoke.
Yes.
Wewe ulioko hapa, nataka ufunike macho yako ya mwili na macho ya kiroho, elekeza mbinguni.
Yes. Yes. Yes.
Elekeza mbinguni sasa.
Yes.
Mtazame yeye aliyeangikwa msalabani.
Yes. Yes.
Mtazame yeye aliyekufa kwa ajili yako.
Aliyesulubiwa. Yes.
Iko nguvu itaachiliwa.
Anaitwa Yesu.
Iko nguvu itaachiliwa.
Yes.
Hivi ninavyozungumza, wingu tayari limeachiliwa.
Yes. Yes.
Iko nguvu tayari.
Yes.
Kora shataraba.
Rekosakaba.
Kisha kataba.
Resekeba.
Pasirobo shikaraba.
Robo sakaraba.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes. Tayari uponyaji uko juu yako.
Katika jina la Yesu.
Nguvu iko juu yako.
Toka.
Nguvu iko juu yako.
Toka.
Yes.
Mapepo, magonjwa, magonjwa, toka.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Ya kila aina.
Toka.
Madhaifu ya kila aina.
Majini, majini.
Katika jina la Yesu.
Maradhi ya kila aina.
Tayari nguvu ya Mungu imeachiliwa.
Nguvu za giza, mapepo, majini, kwa majina yenu, kwa jina la Yesu, achia sasa, toka, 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 toka mpaka kule nyuma, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu imeachiliwa. Nguvu ya Mungu imeachiliwa. Nguvu ya Mungu imeachiliwa. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa. Watu wanafunguliwa. Kora shatata. Pashirobo shakababa. Toka. Toka.
Kila aina ya ugonjwa kwenye kichwa, kwenye shingo, kwenye kifua, kwenye tumbo, kwenye miguu, kwa jina la Yesu,
Toka. Toka. Katika jina la Yesu. Mapepo, mashetani, Toka
Kwenye tumbo la uzazi,
Riko santa basikoria riko
tayari.
toka,
Kuna mtu
sekereba
toka, toka,
anafunguliwa pale.
katika jina la Yesu.
toka,
Kuna mtu anafunguliwa pale.
Rakaseke ribobo
toka kwa jina la
Haya,
sikato
Yesu, toka
haya,
roko seke patoribo
kwa jina la Yesu, toka,
haya. Huyu mama anafunguliwa hapa.
raka ya masekereba
toka, toka,
Beba huyu mtoto huyu.
rapa pa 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 pa
toka,
Beba huyu mtoto.
pa pa riko seke tosikotoria rika sante
toka kwa jina la Yesu. Mapepo, majini, kwa jina la
Kosha
rebo sika
Yesu, kwa jina la
tata.
raka saka
Beba huyo
Yesu, kwa
patoribo
mtoto.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
reke sento
Kwa sababu iko
kwa jina la
ribo sika
nguvu lazima iondoke.
Yesu.
kwa damu ya Yesu,
Achia, achia,
Haya.
kwa moto wa Mtakatifu,
achia, achia,
Toka.
katika jina la Yesu,
achia, toka,
Toka.
achia, achia,
toka, toka,
Toka.
achia, toka,
toka, toka,
Katika jina la
toka,
toka, toka,
Yesu.
toka.
toka
Oh, ya.
Rosanto robo bo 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 bo
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Watu wanafunguliwa.
maraka santo ribo
jina la Yesu, kwa
Watu
reke sika
jina la Yesu,
wanafunguliwa.
paseke rebo
kwa jina la Yesu.
Watu
riko ya
Kila aina ya ugonjwa
wanafunguliwa.
masente ribo riko seke
Mapepo
unaondoka.
reba katika
yanaondoka.
Yes, kwa jina la Yesu,
jina la Yesu.
Kuna mtu anafunguliwa hapa.
kwa jina la Yesu,
Raka seke rebo
Kosha tarababa.
kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Weka mkono kwa yule binti pale.
Viwete wanatembea,
Rosanto robo sika raka seke
In the name of Jesus.
viwete wanatembea, viwete wanatembea kwa jina la Yesu Kristo.
rebo riko sika pasanto ribo raka seke rebo bo sikato raya paseke rebo fire rakasento ribo sika mareke seke rebo riko sakata paseke reba roko seke reba toka, toka kwa jina la Yesu, toka mwache huru.
Hiyo mifupa inaunga, hiyo mifupa inaunga, hiyo mifupa inaunga, hiyo mifupa inaunga kwa jina la Yesu Kristo. Uziwi unaondoka, uziwi unaondoka, uziwi unaondoka, uziwi unaondoka, uziwi unaondoka kwa jina la Yesu. Hayo masikio yanafunguka, masikio funguka kwa jina la Yesu.
Rabasanto robo sika reke siko ribo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, funguka, mwache huru.
Masikio yaliyokuwa hayasikii funguka kwa jina la Yesu. Uvimbe kwenye pua, uvimbe kwenye pua, nyama zilizoko kwenye pua yeyuka kwa jina la Yesu.
Rabaseketo siko ribo reko sika matereba riko seke masakatoria kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Mtakatifu, funguka, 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 funguka.
Uvimbe kwenye tumbo la uzazi, uvimbe kwenye tumbo la uzazi, uvimbe kwenye tumbo la uzazi, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rosanto rebo sika reke sika toribosa mataka seke toria riko seke sentereba raka ya masaka seke rebo riko seke pantaribo riko sakato ribosa rapa pa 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 riko santo ribosika.
Majini, majini yanayobaka watu usiku, majini kwa jina la Yesu. Jini maaba, jini maaba, jini makata, kinyamkela, vibwengo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu.
Unafunguliwa, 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 unawekwa huru, unafunguliwa, unawekwa huru, unafunguliwa.
Vichomi, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo.
Achia, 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 toka kwa jina la Yesu.
Mapepo yaliyokaa kwenye viuno, mapepo yaliyoshika miguu, mapepo yaliyoshika miguu, yanayosababisha miguu inawaka moto, kwa jina la Yesu, toka, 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 achia kwa jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aina ya ugonjwa, kila aina ya ugonjwa, kansa ondoka, kansa ondoka kwa jina la Yesu.
Rama santo ribo riko seke rebosa raka seke pato ribo raka ya masaka seke reba riko sika mataka seketo riko sika santo ribo reke seke reba kwa damu ya Yesu, mwachie, mweke huru. Riko santo ribosa reke sika ribosa roko siko tabasete reba reke sika ribosa. Uko moto wa Mtakatifu, teketeza kila pando la adui, teketeza, teketeza, teketeza.
Kansa ondoka, sukari ondoka, kisukari ondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Riko sakato ribosa mataka seko
Presha ondoka,
Watu wa
ribosa
mapepo ya presha,
Tanga,
riko
mapepo ya presha,
magonjwa
saka sete reba.
mapepo ya presha yaondoke sasa kwa jina la Yesu.
yatoke. Kisukari toka.
Yes,
Presha toka
kwa jina la Yesu toka.
Mwachie,
katika jina la Yesu.
Yes,
mwachie
Bwana akuponye.
yes, kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
Bwana akufungue.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Haleluya.
Pokea kufunguliwa kwako, pokea kukombolewa kwako katika jina la Yesu.
Maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa, kuwashwa mwili, kuwashwa mwili, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la
Raka santo robo sika reke yama santo ribo sika riko seke tori masakatoria
Haleluya.
Yesu Kristo.
riko bobo bo saika.
Yes.
Sante Bwana, sante Bwana, sante Mungu mwema,
Rekosatarabasete, rekasatarabasete.
Naomba unisikilize.
sante kwa kufungua, sante Baba wa mbinguni.
Naomba unisikilize.
Yes,
Kuna watu usiku ukifika hawalali.
Yes.
Usingizi haupo. Na kuna vitisho vinatokea.
yes.
Inua mkono wako niombe pamoja na wewe.
Inua mikono yako.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Kama usiku hulali,
Yes.
Shikabo shataraba.
unatishwa na vitu usivyovijua,
Majini kule nyumbani, mapepo
Una hofu ya mauti usiku kwa jina la Yesu.
ndio,
Yes.
kwenye nyumba yako,
ndio,
Yes.
majini
Yes.
majini
kwenye kile chumba,
Kwa jina la Yesu.
kwenye hicho chumba,
ninayaamuru, ninayaamuru
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la
Kwa jina la Yesu.
huko yaliko,
Yesu, kwa jina la Yesu,
Yes.
yachomwe,
Sasa.
yachomwe, yapigwe,
yapigwe, yapigwe,
Sasa yapigwe,
yapigwe, yapigwe,
yapigwe, yapigwe,
yapigwe, yapigwe,
yapigwe, yapigwe
yapigwe, yapigwe
yapigwe, yapigwe
kwa moto Mtakatifu.
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
Rakasanto robosika
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
riko seke ribosa
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
mata seke riko seke rebo riko santo raba seke
Shataraba.
Yanapigwa, yanapigwa, yanaondoka,
rebo riko santo ribo.
Haleluya.
Chumbani kwako, sebuleni kwako, raseketo ribosa.
yanaondoka, yanaondoka nyumbani, yanaondoka bafuni. Yes.
Kuna watu makazini, ukifika kazini usikie amani, usikie amani,
Ndio, kazini kwako, ofisini kwako,
Yes.
yaani unatamani kama vile uache.
ndio,
Yes.
Umepandishwa cheo lakini huna amani, kwa sababu kuna watu hawapendi na wamekutupia vitu vya ajabu.
Umepandishwa cheo ukifurahii. Ndio.
Leo, leo kule ofisini, nasema leo
Kwa jina la Yesu. Leo moto.
Leo
katika jina la Yesu, toka,
Yes.
tunapeleka moto, tunapeleka moto
Toka
toka,
ofisini,
kwa jina la Yesu.
toka,
tunapeleka moto ofisini,
Toka kwa jina la
moto kule ofisini,
tunapeleka moto ofisini,
Yesu.
moto,
Yes.
tunapeleka moto
moto,
Moto Mtakatifu.
ofisini, moto Mtakatifu.
moto, moto, in the name of
Ofisi yote. Ofisi yote. Na dukani.
Rakasanto robosika,
Jesus.
Moto dukani. Kwa jina la Yesu.
rekesiko ribo santa kaseke riba,
Hallelujah.
Yes.
riko saka rebosa.
Yes.
Biashara, wafanyi biashara, wafanyi biashara, umekuwa ukijaribu lakini unapata hasara.
Sante Bwana. Dukani kwako. Yes. Kwenye biashara yako. Ndio.
Nataka niombe pamoja na wewe.
Hasara inakusumbua.
Inua mikono yako sasa, wafanyi biashara, kwa sababu tunahitaji ninyi, Mungu awape utajirisho,
Inua mikono yako. Kama unapata hasara, wajasiriamali. Ndio.
Yes.
Wajasiriamali.
mtegemeze kazi ya Mungu
Yes.
Wajasiriamali.
katika jina la Yesu.
Yes.
Katika jina la Yesu
Nakemea
Kwa jina la Yesu.
tunakemea mikosi,
mikosi, laana,
Kwa jina la Yesu.
laana,
Yes.
toka kwenye biashara,
Toka.
roho ya hasara
Vunjika.
kwenye maduka,
toka.
Laana achia.
Ndio.
kwenye magenge,
Laana ya kichawi achia.
Kwenye biashara yako.
katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu,
katika
Laana ya kichawi
moto
jina la Yesu.
achia.
Mtakatifu
Laana ya kichawi
Shetani
ukapite.
achia.
pigwa,
Laana ya kichawi achia.
Roko santo
pigwa
Laana ya
robosika,
pale, kuna
mikosi.
moto Roho
peshtani pale
Kwa jina la Yesu.
Mtakatifu teketeza
pale, kosha
Naulete.
hiyo roho ya
Toka,
tata tata,
hasara,
toka, toka,
toka, toka,
ikaharibiwe hiyo roho ya hasara
toka, toka, toka.
toka, toka,
Kwa jina la Yesu.
katika jina la
toka
Achia.
Yesu.
Achia hiyo biashara.
Roka santo ribosa
katika jina la Yesu.
Laana toka.
marakaseke ribosa,
Kwa jina la Yesu.
Oh yes.
hiyo roho ya hasara, roho ya kuharibikiwa, unateketeza mitaji, hiyo roho imeharibiwa
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Yes.
katika jina la Yesu. Sante Bwana, sante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amina.
Amen.
Hivi wangapi wameokoka Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na leo? Nyosha mikono waliookoka kuanzia Jumatano,
Mliokoka kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka leo,
Alhamisi mpaka leo.
Nyosha mkono wako juu.
inua mkono wako juu.
Nyosha juu kabisa.
Naomba mwende hapa kushoto nikitoka na mazungumzo na ninyi. Nataka niwatamkie baraka, baraka ile ya kibaba.
Nendeni upande huu.
Kuna baraka maalum kwa ajili yenu.
Naomba mkakae upande wa kushoto.
Baba aliyewazaa aje kuwabariki
Ndio,
Ninyi ambao mmeokoka kwenye mkutano huu wote kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na leo.
wote, usibaki hata mmoja. Yes.
Naomba nenda kushoto, ninakuja hapo baada ya dakika 2.
kwa uaminifu kabisa, wapigie
Jamani, wapigieni makofi watu hawa.
Usibaki hata mmoja.
makofi wanapoenda.
Umeokoka wiki hii.
Watoto wamezaliwa.
Wapeni nafasi pale, wapeni nafasi pale.
Usiache baraka hiyo,
Watoto wamezaliwa.
nenda kwa uaminifu.
Watoto wamezaliwa.
Yes.
Nendeni hapo, nendeni hapo.
Wamezaliwa.
Yes.
Naomba mwende pale tafadhali. Na yule mchungaji ambao kwa semina anafanyikia kwake nikukute pale.
Yes.
Baba mchungaji ambaye semina ya waliookoka itafanyikia kwako,
Nikukute pale.
Yes.
elekea pale upate maelekezo.
Ili utuelekeze kesho twende wapi na saa ngapi.
Na saa ngapi?
Watu wa Tanga, Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Naomba nichukue nafasi hii tena kuwashukuru watumishi wa Mungu. Sisi wainjilisti tuna maneno mengi. Kama kuna neno lolote nimetamka limekukwaza, sikukusudia. Naomba unisamehe.
amina,
Naomba unisamehe.
amina, amina,
Unisamehe bure.
Amen.
Jamani, amina.
amina.
Lakini sasa ninaomba uniombee. Mke wangu yuko wapi? Kama mke wangu yupo ananisikia, tafadhali panda jukwani.
Mama mchungaji wa Baba Kaganga, sogea karibu.
Na nimwombe askofu akamate maiki pale aongoze maombi.
Baba askofu, askofu karibu muongoze maombi.
Askofu, Askofu Nkia, please.
Baba Askofu Nkia, karibu ongoze maombi.
Wakati hao washirika watakuwa wanaonyosha mikono, ninaomba Baba atatuongoza ili kwamba neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja na sisi.
Jesus.
Tunayo maono makubwa, tuna uhitaji mkubwa wa fedha kutegemeza hii television na kwenda kuhubiri Tanga, Lindi na Mtwara. Kwa hiyo tunaomba maombi yenu.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa anakwenda kupigana na Waamaleki, alipochoka mikono yake ikashusha, Waisraeli walipigwa.
Yes.
Lakini walipomwombea, walipomuinua, wakamtegemeza mikono yake, basi wana wa Israeli walishinda na Waamaleki wakashindwa. Kwa hiyo kwa maombi yako mtumishi wa Bwana ataendelea kuinuliwa, ataendelea kutiwa nguvu na kusudi la Bwana ndani yake litatimia. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, Wewe ni Mungu ambaye umesema maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote.
Yes.
Nasi watoto wako wa Tanga tumeona huduma ambayo umeiweka ndani ya mtumishi wako. Yeye kama yeye, pasipo wewe Mungu hawezi. Na akiwa kama mwanadamu kuna wakati anachoka. Baba, tunamuinua mikononi mwako. Weza wako na nguvu zako zikawe juu yake, kama ulivyokuwa na Musa. Neno lako linasema alikutumikia kwa miaka 120 na wala hakuishiwa nguvu wala macho yake hakupofuka. Na mtumishi wako Kaganga pamoja na mke wake tunawainua mikononi mwako. Weza wako na nguvu zako zikawe juu yao. Baba, ukawape afya njema, ukawape maisha marefu, wakaweze kulitimiza kusudi lako. Malaika wako akafanye kituo juu yao, ulinzi wako kawe juu yao, malaika wako wakawazingire usiku na mchana. Ukigo wako uliomzunguka mtumishi wako Ayubu ukawazingire usiku na mchana. Adui wao awe ni adui wao wako, e Mwenyezi Mungu. Atakayejaribu kuwagusa awe ameigusa mboni ya jicho lako. Atakayekuja kwa njia moja, jeshi la mbinguni likamsambaratishe kwa njia saba tofauti. Moto wako kawazingire, ukigo wako kawazingire. Asante Baba wa rehema, kila ambacho umeweka ndani ya moyo wao, kusudi lile ambalo Baba umeweka ndani ya mioyo yao, ukaweze kuwatia nguvu, wakaweze kulitimiza kusudi lako. Mwenyezi Mungu, watu hawa hawako kwa ajili ya faida yao, bali wapo kwa ajili ya kulitimiza kusudi lako. Nami ninakusihi ukawe pamoja nao, ukawatie nguvu ili wakaweze kulitimiza kusudi lako, na kila watakalolifanya jina lako likaweze kuinuliwa, jina lako likaweze kutukuza. Falme na mamlaka zikatambue ya kwamba wewe Yesu ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Baba, tunawaweka mikononi mwako, wakawe vyombo vyako vya kukuletea sifa na utukufu. Nami ninaomba haya ni katika jina lile, jina lenye nguvu, jina lipitalo majina yote, jina la Bwana Yesu aliye Bwana na Mwokozi na mfalme wa ulimwengu wote. Na wote tuseme amen.
Moja kwa moja ni Joy Gospel Television na tuko kwenye viwanja vya Masiwani, Tanga. Tunamshukuru Mungu sana, tumekuwa na siku 5 za miujiza na baraka. Tumemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana hapa kupitia mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kaganga. Tumeona mamia ya watu wakimpokea Yesu, lakini jambo kubwa zaidi tumemwona Yesu akitenda jambo jipya kwenye maisha ya watu. Wako ambao wamekuwa wakisumbuliwa na mapepo, wapo ambao wamekuwa wakisumbuliwa na magonjwa, lakini tumemwona Yesu akitengeneza jambo jipya. Tuna labda tu kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Joy Gospel Television, lakini unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tunakuomba uwe sababu ya wewe pia kueneza injili hii ambayo inaenezwa na mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kaganga kwa kuwa sehemu ya familia hii ya huduma hii. Wako watu kadhaa ambao leo tutahojiana nao kuhusiana na mkutano wa leo, wameuonaje, kipi wamejifunza, wamekipata kupitia mkutano huu. Dada, habari ya saizi, unaendeleaje? Wakati huo unatafuta mtu wa kupiga naye story, nitakurejea tu soon. Habari yako?
Salama, vipi hali?
Joy Gospel Television, na tuko na wadau ambao wameshiriki kwenye mkutano huu. Habari yako?
Nzuri, vipi hali?
Salama, hongera kwa kushiriki kwenye mkutano.
Asante.
Umeshiriki kwa muda wa siku ngapi mkutano huu?
Siku 5.
Siku 5 zote. Mungu akubariki sana.
Amen.
Umejisikiaje kuwa sehemu ya mkutano huu?
Nimeshukuru, nimekuja kupata maombezi.
Ulifuata maombezi? Wewe ulikuwa unasumbuliwa na tatizo gani?
Matatizo tu ya familia.
Matatizo ya kifamilia. Toka umefanyiwa maombezi mpaka sasa kuna badiliko lolote umelipata?
Mabadiliko kidogo nayaona, namshukuru Mungu.
Mabadiliko yapo.
Ndio.
Unamwambia nini Bishop Dickson Kaganga kwa ajili ya mkutano huu ambao ameuendesha hapa?
Sijakuelewa. Wasema?
Unamwambiaje mchungaji Kaganga kwa mkutano huu ambao ameuendesha hapa?
Namwambia mchungaji Mungu ambariki sana na asiache kuja Tanga, tunampenda sana. Na mchungaji yeyote mwingine aje kuja Tanga.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Na usiache kwenda kanisani pia.
Japokuwa mimi ni Muislamu lakini napenda kuna nini?
Wewe ni Muislamu.
Ndio.
Lakini ulikuja kwenye maombi.
Nakuja kwenye maombi kwa sababu
uliamini kabisa Mungu atakusaidia kupitia maombi haya.
Ndio, alafu Mungu ni mmoja.
Wow, hongera.
Amina.
Nikukaribishe na kanisani pia.
Haya, nitakuja.
Yes, asante. Baada ya kupata mazungumzo mawili matatu na baadhi ya watu ambao wameshiriki kwenye mkutano huu, tumemtukuza Mungu sana kwa ajili yao na tumemtukuza brother, sorry. Habari yako bro?
Salama, habari.
Hongera kwa kushiriki mkutano huu.
Asante, asante sana, barikiwe sana.
Kitu gani kimeweka historia kwenye maisha yako kupitia mkutano?
Kilichoweka historia ya maisha yangu ni kwamba mimi nimefurahi kuona watu, nafsi za watu zimeokolewa. Ni kitu ambacho mimi nimefurahi sana na nimependa sana kuona watu wanaokolewa.
Naitwa Elkana, jina lako?
Mimi naitwa Frank Rwemam.
Brother Frank anakuambia jambo ambalo limeweka historia kwenye maisha yake ni kuona watu wanaokolewa. Bishop Dickson Kaganga amekuwa na maono haya ya kupita kwenye mikoa ya pwani au mikoa iliyo kwenye ukanda wa bahari, lakini amekuwa mara nyingi akirudi Tanga. Jambo gani unajifunza kwenye kwa nini Tanga?
Tanga kiukweli mimi nimefurahi kwa huyu pastor, huyu bishop, kwa sababu hapa Tanga kama unavyoangalia bado watu kiroho ilikuwa bado wako chini, hawajapata ule wokovu ambao unastahili kupatikana, lakini kwa sababu wanatembea na roho wa Mungu, ndio maana akamsukuma kufika mahali hapa ili akazidi kufufua sasa nafsi za watu na watu wakajawe na uamsho, maana uamsho hapa Tanga ulikuwa bado ni mchache sana kabisa.
Uamsho Tanga ulikuwa ni mchache. Maono haya ya Bishop Dickson Kaganga yanaleta badiliko katika mji wetu wa Tanga. Lakini mkutano huu ukiangalia umeshirikisha makanisa mengi kwa maana ya wachungaji mbalimbali. Jambo hili brother, wewe pia umejifunza nini kwenye hilo? Maana tumezoea kuona mikutano labda inaandaliwa na kanisa moja, lakini huu umeandaliwa na makanisa mengi. Hilo limekaaje kwako bro?
Asante sana. Kwa sababu gani? Sisi mahali hapa tunamtafuta Kristo. Kristo hakuja kwa ajili ya kanisa moja wala kwa ajili ya kanisa hili, bali amekuja kwa ajili ya ulimwengu wote. Kwa maana hiyo gani anakuja kwa sababu ya makanisa? Tunahitaji kupata wale watu ambao watasimama na kuokolewa, si kwa sababu ya dini, bali ni kuokovu, ni kupata uokovu ndani ya Kristo, kwa sababu Kristo hakuja kwa ajili ya elimu wala kwa ajili ya Lutheran wala kanisa gani, ni kwa ajili ya ulimwengu wote.
Brother, Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki sana aise. Nimefurahi kusikia kutoka huko. Tukiwa moja kwa moja kutokea kwenye viwanja vya shule ya msingi Masiwani. Leo ni siku yetu ya tano. Tumemwona Bwana ndani ya hizi siku tano zote, kuanzia ya kwanza, ya pili mpaka hivi leo ambapo tunahitimisha. Ni utukufu kwake yeye Mungu ambaye ametupa neema ya kuwa hapa, lakini zaidi kulitukuza na kulinua jina lake. Kupitia mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kaganga, tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakimrejea Yesu, watu waliokuwa wamepotea, lakini Bwana amewapa neema tena ya kumrudia Yesu. Sina mengi zaidi ya kukushukuru wewe ambao umekuwa ukitufuatilia. Jina langu naitwa Elkana Enoch Mbuya, kwa niaba ya ndugu yangu, rafiki yangu, mtangazaji mwenzangu Bwana Ivan Mapunda, lakini kwa niaba ya timu nzima ya Joy Gospel Television tunakushukuru wewe ambao umekuwa ukitufuatilia. Mungu akubariki sana. Labda tu nikwambie kwamba usiache kufuatilia ratiba zingine zinazoendelea ama mikutano mingine itakayokuwa ikiendelea kwenye hii gospel campaign inayosimamiwa na Bishop Dickson Kaganga. Injili iendelee.
Joy Gospel TV, Injili iendelee.